Hello, it is me again Kaka wa Madhabahuni. Wengine wanapenda kuniita Apostle Alex, wengine wanapenda kuniita Kaka Mwenye Fimbo ya Musa. Imekuwa ni desturi ya watu wengi sana wakisema tunaenda kumwabudu Mungu, leo ni siku ya kumwabudu Mungu. Alafu hawa hawa watu ambao wako wanasema tunamwabudu Mungu, unakuta wamekaa wako wanalia machozi na kuona kama Mungu amewaacha katika maisha yao. Sasa swali nikawa najiuliza ya kwamba je, hawa watu wanaomwabudu Mungu, kwa nini Mungu ameshindwa kuonekana katika maisha yao? Nikabaki najiuliza. Sasa nikabidi nifanye utafiti kati ya watu wawili, watatu, wanne, watano ya kwamba je, kumwabudu Mungu ni kupi? Wengi wakaniambia kumwabudu Mungu kuna kuimba, ukiimba wimbo wa sifa, unaimba wimbo wa sifa, alafu unaingia katika nyimbo za maabudu. Ukiingia katika wimbo wa maabudu, huko ndiko kumwabudu Mungu. Nikagundua watu wengi wameshindwa kujibiwa na mbingu ni kwa sababu hawajajua protocol za kujibiwa na Mungu. Tunapozungumza kumwabudu Mungu, hatuzungumzi kusikiliza nyimbo za taratibu, hatuzungumzi kusikiliza nyimbo ambazo zimepigwa kwa feeling, vinanda vikali vimepigwa kwa hisia. Basi na wewe ukinyosha mikono juu, vile vinanda vinavuta hisia zako na kujua huku ndiko kumwabudu Mungu. Na hapo ndipo ukienda mbali sana utakuta kuna watu wengine wanasema, yani wakati ule wa worship, wakati sifa inapigwa, nilihisi kusisimka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata ikipigwa nyimbo ya dunia ambayo ikaimbwa kitaratibu ikashika hisia zako, utakuta una hali fulani ya kusisimka. Kwa nini? Ni kwa sababu imegusa hisia zako. Kuna tofauti kati ya kugusa Mungu, tofauti ya kugusa hisia zako. Sasa wengi tumekuwa tupo makanisani tukisema tunamwabudu Mungu, tukimgusa Mungu katika kuabudu, lakini tumekuwa tukijigusa wenyewe kupitia matatizo ambayo tunapitia na zile ala za mziki za taratibu zinazopigwa, tukiona tumemgusa Mungu, na hapo bado matatizo yakawa sehemu yetu, bado vilio vikawa bado sehemu yetu. Sasa wakati najiuliza maswali nikasema, Mungu, naomba uzidi kunipa mafunuo ili nipate ni jinsi gani ya kujua kukuabudu wewe vyema sana. Maana hakuna mtu ambaye alimwabudu Mungu katika roho na kweli alafu bado akabakia katika pale pale, bado akabakia katika matatizo, bado akabakia katika shida, bado akabakia katika machozi. Wote waliosimama na kumwabudu Mungu katika roho na kweli walitoka katika matatizo yao, walitoka katika nafasi za utumwa, walitoka katika zile nafasi za uchungu, nao wakamwona Mungu wakasema hakika Mungu ametushindia. Sasa maandiko matakatifu yanapata kutuambia namna hii, sikiliza vizuri. Yohana 4:23 hadi 24 inasema, lakini saa inakuja, nayo ni saa ipo, ambayo waabuduo halisi, sikiliza, kwa maana waabuduo halisi, ina maana kuna waabudu wengine wasiokuwa halisi, lakini nasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa maana imewapasa kumwabudu katika nini? Roho na kweli. Sasa anasema kwa maana Mungu ni roho, nayo imewapasa wamwabuduo wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa kwa nini anasisitiza roho bali sio mwili? Kwa nini roho sio mwili? Ifahamike ya kwamba rafiki wa Mungu wa kwanza ni roho. Na hii ndio maana hakuna mtu mwenye uwezo wa kuua roho yako. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuangusha roho yako. Watapiga mwili wako, lakini kuua roho yako hiyo hakunaga mtu. Kwa maana ukigusa roho ya mtu umegusa Mungu, na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumgusa Mungu. Sasa anaposema ya kwamba, anasema waabudu halisi imewapasa kuabudu katika roho. Ninaporudi katika Mwanzo 1:26 napata kuniambia kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Inamaanisha mtu kwa mfano wa Mungu alifanywa kwa mfano wa Mungu, naye Mungu ni roho. Ina maana mtu siku zote ni roho. Inamaanisha ndani yetu roho zetu zifate matendo yake, zifate mienendo yake, zifate kama Mungu aishivyo, basi na roho zetu ziwe kama vile Mungu aishivyo, ili tumpe Mungu nafasi ya kuangalia roho zetu nini ambazo zinaamuru vitu kwenye maisha yetu viwe.
Hakuna kitu utakiamuru kwenye maisha yako kiwe kama roho yako itakuwa ni dhaifu. Hakuna kitu ambacho utakiamuru kitokee katika maisha yako kama roho yako imetawaliwa na machozi. Lakini waliofanikiwa ni wale ambao walisimama na kumwabudu Mungu katika roho. Waliposimama na kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuenenda katika roho na kweli, wakaishi maisha mema. Kwa nini? Siku zote roho haijawahi ongea uongo. Ndio maana anasema imewapasa kuabudu katika roho, kwa maana roho siku zote haiongei uongo. Roho sio kana kwamba eti lazima iwekee mziki wa taratibu eti ili msachi Mungu. Hapana, yenyewe ikogo automatically tu. Sasa utakuta watu wengi sana leo wameweka manyimbo ya taratibu wakiamini huku ndiko ambako watamsikia Mungu, lakini bado hawakumsikia Mungu, wakabaki wanalia machozi katika ndoa zao, wakabaki wanalia machozi katika kazi zao, wakabaki wanalia machozi katika nyumba zao, wakabaki wanalia machozi na matatizo yakawa ni sehemu ya maisha yao. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye uko unasikiliza live hii. Mungu anapokuja kukusaidia anataka umwabudu yeye katika roho na kweli. Ninapozungumza roho, anza kusikiliza roho yako nini inasema. Epuka kusikiliza mwili wako nini unasema. Anza kutafsiri maneno ya roho yako nini inaongea. Hilo jaribu unalopitia utalishinda kwa hatua nyingi sana, na Mungu atakuonekania. Barikiwa na Mungu akubariki. They call me Kaka wa Madhabahuni, na wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Wengine wameenda mbali sana, wanasema si yule kaka mwenye ulisi wa fimbo kutoka kwa Musa. Amen.